Unaangalia G News Online TV.
Salama, Mungu abariki. Salama, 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 Mungu abariki.
Hizi ni shamra shamra za kuhitimisha semina za idara za huduma za uchapishaji zilizofanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mtisi katika mtaa wa Kasimba leo tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023. Semina hizi ziliwakutanisha washiriki zaidi ya 400 toka makanisa manne ndani ya mtaa wa Kasimba uliopo Mpanda mkoani Katavi. Semina hizi ziliendeshwa na mkurugenzi msaidizi wa huduma za uchapishaji mkoa wa Katavi, ndugu Godfrey Ludobo. Pamoja na mambo mengine mengi aliyoyafundisha katika semina hii, alikazia na kusisitiza kila kanisa na familia kuwa na maktaba ya vitabu vya kiroho ili kurahisisha usomaji wa vitabu.
Ili watu waweze kusoma kwa urahisi, tuwe na maktaba makanisani mwetu, watu pia wawe na maktaba za majumbani. Itatusaidia kuweza kupata wasaa wa kupitia machapisho na hatimaye kuwa na uelewa mafundisho ya afya, kaya na familia kwa neno la Mungu. Mwisho wa siku basi waweze kuwafikishia hata watu wengine.
Akiongea na G News TV, aliongelea mwelekeo na malengo ya kazi yake katika mkoa huu wa Katavi akishirikiana na wainjilisti wa vitabu, na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Lengo langu makubwa moja ni kuona watu wakiokolewa. Shau tumeweka goli la kuokoa watu wasiopungua 875 kupitia huduma hii ya uchapishaji. Lakini tunao malengo mengine ya kuendelea kuongeza watendakazi wasiopungua 70 katika mkoa wetu. Na hata hivi tunavyoona leo watu wamejitoa, kwa hiyo tayari tumeanza kutimiza malengo yetu. Shauku yangu au malengo yangu ambayo natamani kuyaona katika mkoa huu ni kuona maktaba za kanisa zinatokea. Ni kuona pia watu majumbani humo wanakuwa na mwitikio mkubwa wa kuwa na maktaba. Lakini mwisho ni kuona wimbi kubwa la washiriki wakiendelea kusapoti kazi ya uinjilisti wa vitabu kwa kununua na kuweza kutoa fedha zao kwa sapoti wainjilisti wa vitabu waweze kupeleka habari njema kwa watu wengine.
Esther Ernest Vincent, mshiriki wa kanisa la Matandalani, ni mmoja ya waliohudhuria semina hizi. Akiongea na G News TV, alieleza namna alivyobarikiwa na semina hizi.
Furahisha kwamba tuzidi kusoma vitabu kwa wingi ambavyo vitatusaidia kujibu maswali mbalimbali yanayohusiana na Biblia kwa ujumla.
Star alikuwa na haya akiwashauri washiriki wa semina hizi.
Kwa upande wangu napendekeza washiriki wajitahidi. Kuna vitabu vingi vimetofautiana bei. Kuna vitabu vya kuanzia 3,500, kuna vitabu mpaka vya bei ya juu. Kwa hiyo kwa mshiriki yeyote yule ambaye hajisikii kununua vitabu, anaposikia ujumbe huu ajitahidi angalau anunue kitabu hata cha 3,500, na chenyewe pia kina mafundisho, atapata ujumbe kupitia kitabu hicho.
Daudi Charles Sai, mshiriki wa semina hizi, naye alieleza namna alivyofurahia mafunzo ya siku ya leo.
Pata hamasa ya kuwa wainjilisti wa vitabu na kuwafikia watu ambao hawajamtambua Yesu Kristo, kwamba tuwafikie kwa namna gani. Uchapishaji ni nzuri na inaongoa roho za watu pia, na hata mimi nahamasika kujiunga sana.
Kitabu ni mjumbe asiyeogopa. Anaweza kuingia hata Ikulu, anaweza kuingia kwa wafanyabiashara wakubwa. Kinunua kitabu ukisome, nunua kitabu kikuelimishe, nunua kitabu ukigawe. Nikiripoti kutokea hapa Mpanda mkoani Katavi, mimi ni Benson Mwashinga wa G News.
Salama, Mungu abariki.